Ameonekana anafaa. Tunawaombeni kura zenu wote. Ulipojiandikisha siku ya juzi kwenye daftari tarehe 27 Jumatano, Mama Samia amefuta kazi zote siku hiyo. Amka asubuhi, hakuna shule, hakuna chochote, ni holiday. Nenda ulipojiandikisha siku hiyo, nenda kamchague Peter. Sema Peter, sema Peter, anatosha. Utapewa karatasi tatu. Ya kwanza ni ya Peter, usimwangalie mwingine. Utamuona Peter pale, usipoteze muda kuangalia kwingine sana, weka tiki pale. Utamaliza, yeye ni mweupe, utaona picha yake na majina yake, lakini baadaye utapewa ya mwenyekiti wa vitongoji. Kwa kitongoji chako utapewa wote waliopo, lakini sisi hapa tunaye nani? Joel Ndenge, mnamuona ni kamanda kweli kweli, atatusaidia na yako yanayoongewa na wengine wengi, msisikilize. Watu wote tunafanana na chama na serikali ni kimoja, kwa hiyo hakuna atakayepotoka. Sisi tunanyooka mstari mmoja. CCM safi kwa kitongoji hichi cha Olmatejo. Lakini ukienda kule Olegero alipo watoto wetu tuliowazaa, kwa maana ya nadhani si chama gani kwa kule leo yupo anaitwa Ngozio, piga makofi mengi sana. Lakini pia ukienda jirani hapa anaita nini, Olmareti, mjomba, sijakupeleka kukasumbue, tulia, sikiliza sera. Yupo mtu anaitwa Daudi, kakamavu kabisa huyo, piga makofi mengi. Lakini pia tuna wale wajumbe 25 wako viti maalum na wale 25. Simameni wote, pungeni mikono kwa ujumla. CCM safi. Sasa niseme kwa ufupi sana kwamba kwa nini tukachague CCM tuache wengine wote, kwa sababu zifuatazo. Moja, Chama cha Mapinduzi kwenye kijiji hichi, naomba msikilize vizuri sana. Hao watoto kwanza, tuna elimu bila malipo. Kijiji hiki kina shule inaitwa shule ya msingi Loruvani. Kila mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anaidhinisha kupitia Wizara ya TAMISEMI yenye elimu huko ndani shilingi 1,200,000 kwa ajili ya elimu bila malipo. Huyo ni rais, lakini mwenyekiti wa chama cha sasa wewe mletee ACT kama utaona, mletee Chadema kama utaona, beti itaashe mama bi yake. Sasa piga hesabu, huu ni mwezi wa 11. Kwa maana yake kuanzia Januari mpaka mwezi wa 11, 1,200,000 mara 11 shilingi ngapi? Milioni kwa ajili ya watoto hawa. CCM oye! Sasa utaichagua ACT, Chadema, pengine hata sifahamu majina, watawatupa hawa watoto, watawasahau. Ukienda shule yetu ya sekondari Enyoito kwenye kijiji chetu, lazima tukizungumze pia. Enyoito sekondari tumepewa na serikali fedha milioni 89,400,000. Kazi imeisha juzi tu mwezi uliopita, kuboresha madarasa 6 pamoja na vyoo matundu 6. Sijui kama mmepita pita mkaona, mna watoto pia wanasoma kule. Sasa leo ukichagua tofauti tutachelewa sana. CCM oye! Kwa hiyo cha kufanya kuhakikishia wananchi wa Kibururu milioni 89,400,000 imetolewa na Wizara ya TAMISEMI kwa sababu ya shule ya Enyoito Sekondari. Sio hivi hivi tu, hapana. Wako viongozi wa CCM huku. Kwa hiyo Samia akiangalia hivi anaona mpaka mwisho. Sasa ukichanganya maneno tutangoja sana, tusiwe tayari kungoja sana. Lakini tatu yake Enyoito Sekondari kwa mwezi mmoja wanapokea 1,300,000 kwa ajili ya elimu bila CCM oye!
Malipo.
Weka chombeza ya mziki kidogo kidogo tu. Milioni 1 laki ngapi? 300,000, 200,000 ilikuwa msingi kule, 300,000. Leo tuko mwezi wa 11. Mara 11 ni ngapi?
Milioni 13.
Milioni ngapi?
13.
Kwa ajili ya watoto wa nani?
Wa kwangu.
Watoto wetu, wa kwangu na wewe, wa dada yako, shangazi yako, inatolewa kwa hisani ya serikali ya awamu ya sita ya chama cha sasa. Wenza hapa kuna loko tunataka kusumbua kidogo. Sisi tuko kwenye misingi imara ya utu, ya kuheshimiana. CCM safi. Lakini pia tumeona zahanati yetu iko hapa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeidhinisha milioni 70 kwa ajili ya zahanati hiyo. Milioni 50 kuunga mkono jitihada za wananchi. Milioni 50 za mwanzo imekamilisha. Milioni 20 za mwanzo 2019, milioni 50 za mwisho zahanati imefunguliwa. CCM oye! Mwisho, kila mwezi serikali inapeleka dawa pale. Kuna bodi ya madawa taifa inaitwa MSD. Huwa mnaona gari linapeleka madawa pale. Kila baada ya miezi 3 serikali inapeleka madawa yenye thamani ya shilingi 1,600,000 pale. Madawa kama madawa. Kwa Ndugu zangu wote, kwa umoja wenu, niko hapa kuwaombea kura watu wetu wote hawa. Hawa watu wamepita kwenye michujo yote ya chama. Chama kimewaamini vizuri sana. Mpaka Peter anapatikana, vikao vimekaa mpaka ngazi ya wilaya.
Mama Samia
Umetumwa eh?
Suluhu Hassan.
Nimekusikia umetumwa. Wewe njoo bana, wewe njoo mjomba, njoo mjomba, njoo wewe. Wewe mwenyewe.